Sasa tuelekee kule nchini Equatorial Guinea ambapo mwendesha mashtaka mkuu wa nchi hiyo amesema ikiwa uchunguzi wa kimatibabu utabaini kwamba Ebang Engonga alikuwa na ugonjwa wa zinaa, basi atakabiliwa na mashtaka kwa kosa dhidi ya kuathiri afya ya umma.
Baltasar Ebang Engonga ambaye ni mkurugenzi wa shirika la kitaifa la uchunguzi wa fedha ANIF pamoja na baba wa familia ya watoto 6 tayari ameshakamatwa kwa kosa la kujirekodi akishiriki vitendo vya ngono na wanawake takriban 400 ambao wengi ni wake za watu. Temidayo ana taarifa hii.
Pero sí que ha sido representado por Rosendo Piccolo Andy.
Usiku wa kuamkia Jumatatu zimerindima video za ngono kwenye mitandao ya kijamii, na video hizi zinatoka kwa moja ya viongozi wa juu wa serikali ya Guinea ya Ikweta. Huyu ni mkurugenzi wa shirika la kitaifa la uchunguzi wa fedha ANIF, Baltasar Ebang Engonga. Video hizi za Engonga hajafanya na watu wa kuokoteza tu au madada poa, wengine ni wake za watu, wakiwemo mke wa kaka yake, binamu yake, dada wa rais wa nchi hiyo, mke wa mkuu wa ulinzi wa rais, mke wa mwanasheria mkuu wa nchi hiyo na mtoto wa mkuu wa jeshi la polisi la nchi hiyo, akiwa katika maeneo tofauti tofauti ikiwemo ofisini kwake katika wizara ya fedha pamoja na nyumbani kwake. Baltasar Ebang Engonga ni mume na baba wa familia ya watoto 6, ambapo kwa sasa tayari amekamatwa kwa kosa la kujirekodi akiwa anafanya mapenzi na wanawake hao. Makamu wa rais wa nchi hiyo Teodoro Nguema Obiang Mangue mapema siku ya jana alitangaza kupitia mtandao wa X, zamani Twitter, kwamba serikali itaamuru, nikimnukuu, kusimamishwa kazi mara moja kwa watumishi wote wa umma ambao wamekuwa na uhusiano wa kimapenzi katika ofisi za wizara, kwani ni ukiukwaji wa wazi wa kanuni za maadili na sheria ya maadili ya umma, mwisho wa kunukuu. Kufuatia tukio hili, masuala ya maadili katika kazi, afya ya akili na usalama wa kimtandao ni mambo ambayo yamekuwa yakijadiliwa, huku makamu wa rais wa nchi hiyo Teodoro Nguema Obiang akinukuliwa akisema, maadili na heshima ni msingi muhimu katika utawala wetu na haturuhusu tabia zisizo za uwajibikaji kuhatarisha imani ya umma. Uwajibikaji na weledi lazima viwe nguzo za kazi yetu kama watumishi wa serikali, mwisho wa kumnukuu. Tukio hili limeibua hisia mseto miongoni mwa waathirika, raia pamoja na viongozi wa nchi hiyo, jambo ambalo limefanya serikali kuongeza ulinzi maradufu kwa familia ya Engonga ili kuepusha na tishio lolote la kiusalama. Si mara ya kwanza kwa kanda za ngono zilizohusisha watumishi wa umma kuvuja kwenye mitandao ya kijamii ulimwenguni, lakini suala hili limeibuka kwa kiwango ambacho hakijawahi kutokea kutokana na wingi wa wanawake waliohusishwa. Wiki iliyopita Obiang alisema kuwa ametoa notice ya saa 24 kwa Wizara ya Mawasiliano ya Guinea ya Ikweta. Wiki iliyopita Obiang alisema kuwa ametoa notice ya saa 24 kwa Wizara ya Mawasiliano ya Guinea ya Ikweta, nikimnukuu, kuzuia usambazwaji wa video za ngono ambazo zimejaa mitandao ya kijamii nchini Guinea ya Ikweta, mwisho wa kumnukuu. Kulingana na akaunti zilizosambazwa kwa mara ya kwanza na vikundi vya WhatsApp na kisha kuwekwa kwenye Facebook, Instagram, TikTok na X, Engonga alipiga zaidi ya video 400 za ngono ofisini kwake. Mwendesha mashtaka mkuu wa Guinea ya Ikweta Anatolia Zangwema ameeleza kwamba ikiwa uchunguzi huu wa kimatibabu utakamilika kuwa Ebang Engonga alikuwa na ugonjwa wowote wa zinaa, atafunguliwa mashtaka kwa kosa dhidi ya afya ya umma. Temidayo Kasri la Kikeke, Dar es Salaam.
Temidayo huyo ametuandalia taarifa hiyo, na hapa studioni tunaye Jiwa Othman Hassan ambaye ni mshauri wa saikolojia na masuala ya afya ya jamii, lakini pia ni mkurugenzi wa kampuni ya The Better You Limited, pamoja na Walda Hemed Mansuri, yeye ni mkufunzi kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia mtandaoni kutoka The Launchpad Tanzania. Karibuni sana.
Nashukuru sana.
Asante.
Nianze na Jiwa.
Yep.
Takriban video 400 amerekodi huyu bwana. Nini kinasababisha kisaikolojia? Ina mahusiano yoyote labda na afya ya akili?
Yep, hii moja kwa moja hayuko sawa, na utajuaje kama hayuko sawa mtu? Kwa vitu vitatu. Cha kwanza, anavyofikiri akiwa peke yake. Kama akifikiri vibaya, maana yake fikra zake zinampelekea atende vibaya. Jambo la pili, matendo akiwa peke yake na akiwa na watu wengine. Kwa matendo aliyofanya huyu jamaa sio matendo mazuri. Kwa hiyo kisaikolojia tu hayuko sawa. Yeah, mimi nilivyo mnavyoniona, nikifanya ujinga labda bahati mbaya. Nikiwa repeatedly ujinga ujinga, mimi siko sawa. Alafu la mwisho ni matendo akiwa na watu wengine katika association. Anafanya vipi na watu wengine. Kwa hiyo huu tulivyomuona, Anafanya vitu vibaya na watu wa jamii, kwamba anarekodi vitendo vile na ana enjoy big time. Na wale watu pia wanafurahia anachokifanya. Kwa nini afanye vile? Ndio swali la msingi. Huyu anachokifanya vile, mimi nasema ni matokeo, wala sio tatizo. Ni matokeo ya tatizo ambalo analo. Kwa sisi tumeona kama tatizo kwa video kuvuja, lakini yeye mwenyewe aliona kama ni kitu kizuri, ni kitu kisawa kwake. Ni ugonjwa wa akili unaitwa compulsive sexual behavior au ni sexual addiction au hypersexuality. Ni ugonjwa fulani wa kiakili na ambao unatokana na uraibu kwa muda mrefu, mtu akiwa exposed na vitu kama vinne. Cha kwanza, akipewa access kubwa ya pornography katika udogo wake, childhood exposure ile, au kama amezoea kufanya masturbation sana, kwa anaona furaha pekee aliyokuwa nayo, dopamine flow inakuja anapojitosheleza mwenyewe, ana enjoy. Sipati furaha, sipewi pesa, sipewi out, lakini nikifanya tendo hili huwa nafurahia. Kwa hiyo imekuwa kwa muda mrefu sana ile hali. So alikuwa anafanya nini? Labda kama game mbalimbali anatazama na wenzake wanafurahia, wana practice kwa muda mrefu. In such a way katika brain yake neural circuit imechange. Tunasema katika upande wa neuropsychology ni kwamba tabia yoyote ya mtu unayoiona leo anaweza kabadilisha kwa tabia nyingine nzuri baadaye, kama utamuexpose kwa tabia nzuri unatakayo awe nayo. Sasa huyu tangu alivyokuwa mdogo, kama expose na tabia mbaya, hakutokea mtu au tabia mpya nzuri za kuintervene katikati kumchange, basi akadevelop wiring mpya katika brain yake upande wa logic. Nachokiona mimi pleasure yangu ni intercourse tu. Only that way. Sikupata kingine kwamba furaha yangu inaweza kupatikana kwa kitu kingine, labda kwenye creation, kucheza mpira wa miguu, kuchora, kunini. Exposure ni kule tu. Kwa kama aliona akifanya vile anapongezwa, anafurahia, wanalipana. And so ni paying for sex. Mtu anakuja na kununua umfanye vile afu anakulipa. Ikawa inamlipa zaidi hiyo hali. Kwa hiyo oh, kumbe napata na pesa pia. Huenda akawa ana mtaji wa kufanya hivyo. Ukifanya video ukituuzia sisi, tuna mitandao ya kuuza video kama hizo online. Kwa hiyo usio na wasiwasi, rekodi, zitunze, utatuuzia. Kwa sababu ashaona kama nikifanya napata pesa, kwa nikirekodi napata pesa kubwa zaidi. So it's a business pia.
Jiwa, mara nyingi hawa watu wenye hii hali wanakuwa wana pattern, sijui kwa Kiswahili inaitwaje.
Yeah.
Yani kwa mfano kama ni muuaji, labda anaua wanawake wa aina fulani. Sasa huyu tukipata ile list ya haraka haraka ambayo hata Temidayo ameshare kwenye vikao vyetu, kuna mtoto wa mchungaji, kuna mke wa kaka yake, kuna wafanyakazi wenzake. Yani unagundua kabisa mbona hana mwelekeo unaoelekea, hana hata maadili kwamba huyu ni mke wa kakaangu, unaelewa, huyu ni mtoto wa mjomba wangu. Yani kitaalam sasa inakuwaje mtu anakuwa hana mwelekeo mmoja kwenye kufanya mambo yake?
Imekuwa kwaje? Sasa issue ni hivi. Issue inakuwa ni moja kwamba nani kwake ni rahisi kupatikana.
Okay.
Accessibility. Yaani kama ni rahisi mimi kwa title yangu niliokuwa nayo, tunatuziana siri kwa level niliyokuwa nayo. Nikisema nishuke nende Manzese pale nyumba zile kwa title yangu watanitangaza. Lakini tukiwa katika level za fulani tukibaki na watu hawa tunatuziana siri. Kwa kwamba ile jambo ni jambo sio zuri, lakini ni ugonjwa ambao ni addiction ya sexual intercourse na inatibiwa, lakini kutibiwa mpaka mwenyewe kwanza ajue kama mimi kweli na dalili sio nzuri. Labda niseme dalili moja afu tuelekeze kwenye mjadala uendelee zaidi. Kwa mfano kama akiona mara kwa mara anatamani apate tendo la ndoa na watu, ilifili kwake haimwachi. Ukiona hali kama hiyo, maana una ishara unaelekea ugonjwa huo, addiction ya sex intercourse, yeah.
Okay. Walda, wewe ni mkufunzi wa masuala ya ukatili wa kijinsia mtandaoni.
No.
Ukitazama hawa wanawake, baadhi yao wanasema kwamba labda walikuwa wanafahamu kwamba wanachukuliwa zile video, lakini wengine walikuwa hawafahamu kabisa.
Ndio. Ndio.
Hii ina maana gani?
Kwanza it's a lot. Kwanza it's a lot kwenye hizi kesi za online violence against women tunazi group kwenye groups mbili. Kwanza kurekodiwa ukiwa unafahamu na kurekodiwa ukiwa haufahamu. Kitaalamu tunaitwa non-consensual sharing of intimate images. Hiyo ndio ukiwa unarekodiwa ukiwa haufahamu. Lakini ile ukiwa unafahamu sasa ndo tunaita revenge pornography, labda mtu ameamua kuitoa for the aim of kukuumiza na kila kitu. So kwa hapa mimi ninaona sio kwanza kisheria, tuchukulie sheria ya Tanzania cyber crime. Napenda kuongelea kwa kutumia sheria sana ili tuweze kuona makosa yako wapi na wapi hakuna makosa. Yule anayerekodiwa bila yeye kufahamu, yule kwanza technically hatakiwi kuwa na makosa. Ndio maana hata sasa hivi tunajaribu kupigania sheria za mtandao zibadilike, kwa sababu inaonekana kwamba mtu yoyote aliyechapisha yale maudhui lazima awe na yeye ndo mtu ambaye wa kwanza ambaye amelifanya hilo tatizo. Kwa hiyo kwa wale ambao hawafahamu kidogo wanakuwa kwenye upande ambao Sikujua kwamba narekodiwa. Yes, nilifanya consensual sex, lakini sikufahamu kwamba narekodiwa. Kwa hiyo anaweza hata yeye pia akasue kwamba nilirekodiwa bila, akashtaki bila ridhaa
Akashtaki.
Bila ridhaa yangu.
yangu. Tunakumbuka kwamba kuna sheria pia ya privacy. Lakini tunarudi kwa wale ambao walikuwa wanarekodiwa na wanafahamu. Wale wote wawili wana makosa. Wote wawili mmetumia muda wenu, energy yenu na knowledge yenu na consent umetoa ukiwa unarekodiwa zile video, kwamba unajua unachofanya. Lakini sasa it's complex pale inapokuja kwamba okay, najua nilikuwa nafanya lakini sikutoa intentions ya kuzivujisha hizo video. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa hiki kitu ni complex sana mpaka unafika kwenye stage ya kumwaminisha mtu kwamba yes, nilirekodi lakini I didn't have intention ya kutoa zile video, mpaka mtu akuamini akusikilize, jina lako limefika mbali sana na litakuwa limefika not kwa good reasons. Yeah.
Na kawaida tu haina maana. Kwa nini ulikubali kurekodiwa uje useme hukukubali itoke?
Hi. Exactly. Kwa hiyo most of the time pia ndo hapo watu wanashindwa, yani mtu kisha wanasemaga Mtanzania mpe picha, maelezo anamaliza mwenyewe.
Maelezo yatampata. Midau, ulikuwa na swali?
Mimi naomba nataka niende kwa Jiwa. Tukio kama hili lote kwa ujumla wake lina athari vipi kwa familia? Tunaona ni mtu mwenye watoto takriban 6 na wale watoto wote ni watu wenye uwezo wa kuona na kuelewa kitu.
Kimsingi jambo ni baya sana kwa sababu ni picha ambayo itadumu katika vichwa vya watoto, familia nzima, na inaharibu pande zote, kwa mke wake na kwa wake waume za wale watu wengine.
Wale wanawake.
Ni hali mbaya sana. Kwa hiyo ni trauma ambayo itakuwa nayo watoto, watakuwa na majeraha kihisia kwa makuzi yao yote. Baba alikuwaje, baba alifanyaje na tutaishije heshima yao, yeah. Kwa hiyo ni mbaya kisaikolojia na athiri chain ndefu. Yeah.
Nimetazama mtandaoni Walda, lawama nyingi unakuta wanalaumiwa wale wanawake, na sio tu kwa tukio kama hili la huyu wa Equatorial Guinea. Matukio mengi yakitokea video ama picha kama hizi, mwanamke anageuka kama muhanga mtandaoni. Bado hatuna elimu ya kutosha, bado hatuna uwezo wa ku reason vizuri, ama changamoto iko wapi?
Nadhani tunaiita stereotype. Stereotype kwa Kiswahili ni tunachagua kujaji kitu based on mtu alivyo, including gender, including labda hata racial, vitu kama hivyo. So unaweza ukaona mitandaoni mwamba anasifiwa. Tena kwa neno ambalo nimelitaja sasa hivi, mwamba, Ballon d'Or, tena wanatengeneza na picha kwamba he is mswati, the names like that.
Ndio. Memes nyingi sana.
But few days ago kulikuwa kuna another scenario ambayo pia nilikuwa naona mtandaoni na sambaa kwamba msichana ameamua kulala na wanaume almost 100. Hakuitwa lile jina. Unaelewa eh? Kwa hiyo ni society yetu, tradition yetu ilivyoamua kumterm mwanamke kwamba mwanamke akifanya hiki kitu eventually yeye tuna place kwamba amekosea. Mwanaume akifanya hiki kitu yeye ni mwamba. Japokuwa wote wawili wamefanya nini? Wamekosea, hawakutakiwa kufanya vile vitendo. Kwa hiyo tunafanya kama vile tunaelekezea lawama upande mmoja na tunafanya victim blaming kwa sababu kuna wanawake ambao wamerekodiwa na walikuwa hawafahamu.
Yeah.
Yes.
Na kitu alichokiongea Warda hapa, hiyo habari mimi mwenyewe niliona ni ya mtu kutoka kama Nigeria nadhani, yule mdada.
Nadhani
Ni kweli amelala na wanaume 100.
100.
Na ilikuwa ni habari kubwa sana, lakini namna ambavyo ilizungumzwa ni tofauti na hii habari ilivyozungumzwa. Labda pengine na nafasi ya huyu jamaa kuwa serikalini.
Hata angekuwa mtu wa kawaida na kuhakikishia ingekuwa hivi hivi.
Kwenye mazingira ya kazi. Maliza kwanza alafu nikuulize swali langu.
Unajua sio yeye tu. Mimi naamini hata kwenye nchi yetu ya kawaida hapa kuna watu ambao watakuwa na namba zaidi ya hiyo. Ile mia ngapi buku hiyo 100 hiyo.
400.
Hebu piga hesabu ndogo tu, kama kwa wiki mtu anaweza kuwa na watu watano, piga mara mwezi, afu piga mara mwaka, utagundua. Sema kwa sababu ya title yake mtu amekuwa mkubwa na imekuwa ni mbaya zaidi. Sema hatupendelee haya mambo. Unajua unapokuwa hata swala la private ukaona urekodi video, kwa intention kubwa zinakuwa ni mbili. Ya kwanza unataka baadaye uweze kukumbuka memory zenu, which is bad. Namba mbili ni ugonjwa wa akili. Kwa sababu ungekuwa na akili timamu usingejua kwamba simu inaibiwaga, inapotea, usingerekodi vile vitu. Kwa hiyo vitu ambavyo kutoa elimu kwa jamii sana upande wa afya ya akili. Mental health.
Ndio swali langu lilikuwa linafuata pia kwa Walda.
Yes, afya ya akili.
Ya, tunafanya nini sasa?
Yeah.
Leo ni moja ya swali ambalo tumeuliza, Temidayo atatusomea maoni baada ya Walda kujibu hili swali. Tumeuliza vitu gani vifanyike ili kupunguza wimbi la watu kujirekodi video na kujipiga picha hizi za utupu. Wewe kama mkufunzi unavyofundisha watu unawaambia nini?
mimi huwa ninasisitiza kwamba jiweke kwenye viatu sasa, tayari video imesha Imeshatoka, iko kwa watu, alafu ukapigiwa simu na wazazi na nani na nani na nani, unakuwa kwenye state gani?
Mm.
Sawa, inawezekana wewe uko nje unayemuona yule wa pembeni unaona kwamba au ukakosea sana, yani hiki kitu amekikosea sana, ukatukana ukafanya nini, lakini what if wewe kitendo ukakifanya, alafu wewe uko kwenye hiyo viatu vya huyo mtu, inamaanisha hautokuwa sawa, effects zitakukuta, madhara yatakukuta.
Mm.
Unataka hayo madhara yakukute?
Mm.
Hapana. Lakini vile vile inabidi ni muhimu sana kusoma sheria.
Mm.
Sisi watumiaji wa mitandao tunashindwa unajua kuna terms of reference kwenye mitandao ya kijamii kwamba kitu fulani unachokitumia kwenye mtandao huu una agree nacho, huwa hatusomi.
Mm. Mm.
Kama hatusomi zile, hatusomi sheria pia, inamaanisha tunatumia vitu hatujui repercussion yake. Sasa hivi mimi naweza kukuambia hawa wanaozisambaza hizi video sasa hivi unakuta kuna mtu anakuambia kwa shilingi 10,000 unapata zote 400.
Mm. Mm. Mm.
Hawa wanaozisambaza hizi video wako kwenye chain ya kuwa wamekosea.
Mm.
Yaani hawa ni perpetrators, wasambazaji, inamaanisha wanaweza wakachukuliwa hatua. Kwa hivyo ni muhimu sana kuelewa sheria, ni muhimu sana kuelewa repercussion ya hivi vitu, ni muhimu sana kuelewa kwamba kuna mfano napendaga kuutolea: chukua karatasi, chana vipande ukiwa kiwanjani, vitupe vile vipande, ondoka, njoo kesho, kusanya kila kipande ambacho ulikichana jana, tengeneza karatasi yako ile moja, hautopata vipande vyote.
Mm. Huwezi. Mm. Mm.
So peace of you will be gone.
Mm.
Peace yako, kipande chako wewe cha moyo wako, peace of mind yako wewe pia itaenda. So it is important, it's for the better good kwa wewe mwenyewe ujiangalie.
Mm. Mm.
Yes.
Temida yote wanasemaje?
Maoni si mengi sana, watu wengi wana discuss kitu ambacho kimefanyika kwenye video.
Mm. Eh.
Lakini Ankoidi anasema nikimnukuu sasa, na naweza niseme sheria ni suluhisho la hili la hii adha, lakini naona hata wasimamizi wa sheria wanavunja hizo sheria.
Mm. Mm.
Hivyo nadhani kwa namna moja ama nyingine turudi kwenye misingi ya dini, tunaweza kuokoa baadhi ya mamia ya watu. Ile hali hata viongozi wa dini nao baadhi yao ni wanahusishwa na hayo mambo.
Mm.
Ukiwaza au ni kiama kimefikia, nakumbuka kwamba kulikuwa na Sodoma na Gomora, au itokee hiki kilicho wakuta kizazi cha Sodoma. Anajiona yeye sasa si mkamilifu. Anawaza ni nani hata atatengeneza safina. Huyu ni Ankoidi. Wengi wao hapa wametoa maoni ya kile ambacho kimefanyika kwenye video.
Mm-hmm. Sawa sawa.
Yeah.
Mimi nataka kuuliza swali la mwisho kwenu nyote, Walda na Jiwa. Video imerushwa labda mtandaoni na mtu mmoja, lakini watu wengi sasa wanasambaziana. Ukiangalia huko saizi watu wanaulizana,
Watu wanaombana.
wanaombana, nitumie na mimi na vitu kama hivyo. Na hao wanaosambaza kisaikolojia, labda Jiwa, wanaweza kuwa kwamba akili zao pia haziko sawa, lakini Walda, wewe unafundisha, unawaambia nini watu kuhusiana na kusambaza?
Naomba aanze kwanza na hiyo hapa, na mimi nitatia neno.
Jiwa.
Okay. Nimesema afya ya akili tunapima kwa vitu vitatu. Unafikiri nini, unafanyaje na ukiwa na watu unafanya kitu gani. Kwa hiyo kama wewe umefikiria niombe bwana nitumie mzigo, nipe connection, umefikiri hivyo, haupo sawa.
Mm. Mm. Mm.
Alafu la pili kama hatuponi.
Umeomba nini? Mbona unashtuka?
Hatupo sawa. Unajua kuna changamoto za afya ya akili, kuna magonjwa ya afya ya akili na kuna afya ya akili. Afya ya akili sio tatizo.
Mm. Mm.
Changamoto za afya ya akili unaweza ukawa unaumwa kidogo lakini bado dalili zinaweza kujionyesha mpaka makopo hujabeba. Kwa hiyo wengi hapa changamoto za afya ya akili, hata mimi naweza nikawa nazo changamoto za magonjwa ya akili.
Mm. Mm.
Sawa, kwa hiyo mtu anayeomba ile maana yake haiko sawa, kimsingi inabidi wewe uwe sehemu ya kumtibu kwa kukataa. Unampa somo kidogo, bwana hii sio poa.
Mm.
Ni utu wa mtu unasambaza hapo, basi unatulia.
Mm. Walda?
Utakuwa uko sawa. Vinginevyo mna share ugonjwa.
Mimi naomba kidogo nikatayane na kaka.
Mm.
Mimi naona yes, mental issues zipo. Nitarudi kwa upande wa kwangu kidogo tu naigusia.
Mm.
Mental issues kweli zipo, lakini sio kila kitu kinachofanyika. Wengi sana wana hide accountability, hawachukui accountability based on mental health issues.
Mm.
Kila kitu trauma, kila kitu trauma. At some point kuna rafiki yangu alisha kuniambia reason ya kutumia trauma inaishia miaka 30. You had kuanzia mwaka wa 0 mpaka miaka 30 to have a self realization kwamba am I doing good or am I doing bad.
Mm. Kujitambua.
So ukifika miaka 30, you cannot blame on trauma. Okay, getting back hapa kwa watu wafanye nini, Mimi nadhani nataka kurudi sana kwa waandishi wa habari kwa sababu hawa ndo wanaofanya sasa watu tuwe tunaamka amka, amsha amsha.
Mm.
Kama nyinyi hapa kuna watu ambao walikuwa hawajui, labda probably wamesikiza radio ndo wameanza kusikia, oh, kumbe kuna hiki kitu.
Mm.
Kwa hiyo the way unavyokiripoti kile kitu na unavyoenda kumfanya mtu akataka kukiangalia.
Mm.
Kuna medias ambazo tayari wameripoti zinakufanya, zinakutamanisha utamani kwenda kutafuta hizo videos.
Mm.
Lakini kuna media ambayo, okay, let's say niseme nawapa a round of applause kwa Crown kwa kutafuta watu ambao ni sources za kujaribu kutoa elimu na kudig deeper. Hatutakiwi kuangalia kwenye tatizo tu. Hili ni tatizo moja lililotokea, kuna matatizo kama 100 kama hayo yametokea. What is the reason?
Mm.
What is an underground underlying problem ambayo inasababisha vitu viendelee? Hapo ndo tutarudi kwenye sheria, tutarudi kwenye customs zetu, tradition na kila kitu.
Mm. Sawa, muda unatutupa mkono. Jiwa, kwa kifupi sana.
Kuna kitu nataka nigusie kidogo. Warda katia neno na mimi naomba nitie hapo hapo. Trauma, majeraha kihisia tunakuwa nayo na sio ile lazima 1 mpaka 30 years.
Mm.
Miaka 7 ya mwanzo ubongo wa binadamu unakuwa umetengenezeka kwa 90%. Ya 7 years mtoto anakuwa ubongo complete 90%.
Mm.
Kuanzia mwaka 7 mpaka miaka anapokufa inabaki 10% tu kujengeka.
Mm.
Kwa kama na majeraha ya kihisia aliyofanywa udogoni mpaka miaka 8 imefika na ikutokea ene namna ya kuingilia pale kati.
Mm.
Katika brain ya mwanadamu kuna part inaitwa hippocampus, inatunza memory kwa muda mrefu sana. Na hiyo sehemu ndio ina control emotions zake ziwe vipi. Kwa kama anakuwa tabia za ajabu huku juu, kikombe kimejaa nini?
Mm.
Hippocampus. Kwa hiyo unaweza kama inakuzwa by something called amygdala. Amygdala ina amplify kilichomo. Kwa mtu kama anatukana mjinga mwenyewe, hiyo mwenyewe ametunza tangu udogoni.
Mm.
Njoo usiji.
Mm.
Okay.
Hiyo ndo anakuwa nayo. Ndio maana Mbeya tuna familia wa Mbeya wa Mbeya.
Mm.
Hivi nini? You see why? Because of hippocampus. Kwa hiyo 9 years pale mzazi ukichelea kwa mtoto wako, hizi traumas zinampeleka kule juu.
Mimi naomba niulize, nimemwona Matias, naomba niulize hili swali kwa Warda.
Matias ame
Warda, kuna taarifa ilitoka kutoka kwa makamu wa rais wa Equatorial Guinea kwamba wale wanawake wameondoshwa kwenye kazi, wamefukuzwa. Natamani nifahamu kisheria. Hiki kitendo kwanza ni sahihi, kwa sababu tukumbuke kuna wale ambao hawajui kama walirekodiwa, ila serikali imeamua iondoshe wote 400. Kisheria wanahitaji kupata msaada gani au inakaje kisheria?
So mimi nadhani kwa mtumishi wa umma ukivunja sheria technically unatakiwa utupishe kidogo
Utupishe.
mpaka uchunguzi ukamilike.
mpaka uchunguze kidogo. Sawa, kwa sababu we are not sure ni wangapi ambao walikuwa hawajui, na eventually lazima watawaondoa wote mpaka wafanye uchunguzi, uchunguzi ufanyike na kila kitu. Kwa hiyo lazima hapo authority itachukua muda wake kidogo.
Ikitokea kuna amejulikana labda 10 hawakujua, wana nafasi ya kupambana wakapata ajira zao kisheria?
Actually pia kuna sheria za kazi, turudi pale pale. Turudi pale, sheria ya kazi ya ofisi inasemaje? Wanaruhusu sexual relationship ndani ya ofisi? Bado tena tunarudi pale pale. Sheria pia hata za ndani zitakuwa zina.
Sawa sawa. Asante sana Walda na Jiwa, mmetupa madini mengi sana. Hapa ni nyumbani, karibuni tena.
Piga tiki kumchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa.